Ndugu yangu, maisha ya mwanadamu yametawaliwa na woga. Maisha ya mwanadamu yametawaliwa na kukosa courage, kukosa ujasiri wa kuendea kesho yetu. Kila kitu ambacho mwanadamu anakifanya, anakifanya kwa sababu anaogopa ile kesho, ile kesho yake itakuwaje. Licha ya mwanadamu kuogopa kesho, lakini kuna mambo manne ambayo ni moment ngumu katika maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza ni jambo la kuzaliwa kutoka katika ulimwengu mmoja na kuja kwenye ulimwengu mwingine. Jambo hilo linaonekana ni gumu kwa sababu pale ambapo mtoto anazaliwa anaanza kwa kulia. Kwa sababu gani? Amekutana na experience tofauti, amekutana na hali ya hewa tofauti, amekutana na hali ya joto tofauti na lile ambalo alikuwa amezoea. Kwa hiyo tunaogopa kuyaacha yale maisha yetu ya mazoea na kuja kwenye maisha mengine. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni siku ngumu sana kwenye maisha ya mwanadamu, na ndio maana unatakiwa sana kusherehekea birthday yako, kwa sababu ni siku ambayo ulitoka kwenye maisha mengine, ulivaa moyo wa ujasiri, ukaenda kwenye maisha mengine na ukaweza kusurvive na ukaweza kuishi miaka ambayo unaishi sasa hivi. Wewe ni shujaa sana. Lakini jambo la pili ni ile siku ambapo kijana ameamua kuondoka nyumbani, kuacha yale maisha ya wazazi ambayo alizoea kutunzwa, kupewa kila kitu, na hata kama ameajiriwa amezoea kula nyumbani, kulala nyumbani, alipi kodi, alipi hela ya chakula, alipi umeme, alipi maji, hata kama ameajiriwa, yale maisha ambayo kijana ameyazoea, kuamua kutoka nyumbani na kwenda kuanza kujitegemea, kuanza kujilipia chakula, kuanza kujilipia kodi ya maji, kuanza kujilipia kodi ya nyumba, pengine kuanza kujenga nyumba, ni kitu ambacho kinafanya mwanadamu anafikiria sana, na ni moment ngumu katika maisha ya kijana kufanya maamuzi ya kuondoka kwenye maisha ya kuwategemea wazazi na kwenda kwenye maisha ya kujitegemea. Ndio maana utashangaa vijana wengi wana kazi, wana maisha mazuri, lakini kuondoka nyumbani ni moyo wa ujasiri sana kuamua kutoka nyumbani na kwenda kujitegemea, kwenda kuanza kujifunza kumudu maisha yako peke yako. Kwa hiyo hongera sana kijana ambaye umeondoka nyumbani, lakini kijana ambaye bado uko nyumbani, endelea kupambana, tafuta ujasiri wa kuweza kujipambania ukiwa pale pale nyumbani, ili siku ambayo unapata ujasiri wa kuondoka iwe rahisi kwako uweze kwenda na usipate kwenda kuogopa tena. Kwa hiyo vaa moyo wa kishujaa, ujipambanie hata ukiwa pale nyumbani. Lakini jambo la tatu ni kuoa au kuolewa. Hili jambo linatisha sana, na hii siku ni siku ya kukumbukwa sana, kwa sababu ni kijana anafanya maamuzi ya kwenda kuishi na mtu kutoka katika mila na tamaduni tofauti sana, pengine kutoka ukoo tofauti sana, pengine kutoka makabila tofauti sana, na pengine kutoka makabila ambayo yana historia zinazoogopesha. Unaamua kumchukua huyo na kuja kuishi naye, na yeye anaamua kukuchukua hapo na kuja kuishi pamoja. Unaishi ukiwa hujui nikifanyaje, mambo yanakuwa yameenda vibaya. Je, unaishi ukiishi maisha yale yako ya mazoea unayaweka pembeni, mnatakiwa kujenga mazoea mapya. Hilo ni jambo pia la kishujaa sana. Utashangaa sana vijana wengi wanapenda kuwa na mahusiano, lakini jambo la kuoa linakuwa ni jambo la mtu kuwaza na kumfanya binadamu afikirie sana. Hongera sana kijana ulioa, kwani umefika hatua ya tatu. Umemaliza zile siku tatu ngumu sana ambazo ukiziwaza unaweza ukakata tamaa au ukafikiria nawezaje tena kuishi. Jambo la nne na la mwisho ni ile siku ambayo unaondoka duniani. Ni kweli kwamba vitabu vyetu vya dini vinatuambia kuna maisha Ni ukweli kwamba kila dini inajaribu kumpa mwanadamu matumaini kwamba kuna maisha mazuri mbeleni. Lakini kwa nini wanaogopa? Kwa nini binadamu anaogopa? Anaogopa kwa sababu experience ya maisha ya kule hakuna. Hajawahi kuzoea kuishi maisha hayo ambayo hata kuelezeka kibinadamu haiwezekani. Kwa hiyo mwanadamu katika kuogopa maisha ya mbeleni, pale unatoka maisha fulani unaenda kwenye maisha mengine kana kwamba unaanza upya inavyoonekana tukiwa hapa duniani. Kwa hiyo ni jambo la mwisho ambalo kila mwanadamu anapenda kuishi maisha mazuri ya mbeleni. Kila mwanadamu anapambana ili kusudi maisha yake ya mbeleni yawe mazuri, lakini still bado kila mwanadamu anaogopa hiyo siku ya mwisho. Japo ya kwamba kuna wengine wameishi vizuri hapa duniani na mafundisho ya dini yanafundisha vizuri kwamba maisha mbeleni ni mazuri, lakini bado anaogopa. Anaogopa kwa sababu kutoka maisha fulani kwenda maisha mengine ni ngumu kuvuka hiyo hatua. Tunawashukuru sana wale ambao wanajitahidi kututia moyo kwamba maisha ya mbeleni ni maisha mazuri, ili kusudi tuwe na ujasiri wa kupokea kifo chetu, tuwe na ujasiri wa kufikiria vizuri na kuendelea kuishi hapa duniani maisha ya furaha, tukijua mwisho wetu utakuwa mzuri. Nikushukuru sana mtazamaji wangu wa Shao Digital ambaye kila siku umekuwa ukinifuatilia na kunisapoti kwa namna moja au nyingine. Basi wewe ambaye unaangalia video hii, hakikisha umebonyeza kengele hapo chini ili kusudi subscribe. Pia usisahau kucomment, kushare na kulike. Nikutakie siku njema na wasaa mwema. Asante na karibu tena.